Muhindo NGUOMOJA Destin akiwa mtoto wa muji wa Goma, katika lengo lake na maoni mazuri ameanzisha foundation yake iitwayo Fondation Muhindo NGUOMOJA Destin. Akiwa na moyo wa kusaidia, baba huyu ametoa vitenge kwa wamama wasiojiweza. Mwananchi huyu abaini kwamba anakuwa na lengo ya kutetea wakaaji, ndiyo maana aomba wakaaji wote wa mji wa Goma kumtolea sauti zao ili aweze kuingia katika bunge la jimbo ya Kivu ya Kaskazini.
Kwa vile wasiojiweza, najua Mungu namna mimi navyoomba, sababu anasema anakupatia kile ambacho unamuomba na anakuwezesha kile ambacho unaweza kufanya. Ndiyo maana miongoni mwake nilikuja na symbole au même moment ya hii année électorale, niko nafanya directement lancement ya ile fondation NGUOMOJA, na ndio maana nilikuwa na symbole kidogo, nilikuja na vikwembe ijapokuwa ni vya samani kidogo. Ndugu ambaye tulikuwa naye atanisamee sikumprésenter, lakini nilichunga nimprésentaka vileta. Ninakuwa na vikwembe karibu 20 ambavyo nilipenda nikuye forme kanisa letu la Kasika kama niko nafanya fondation ambayo napendekeza ipitie kwenye njia ya maisha ambayo niliyoifanya, na kama politiki yangu tarehisir ni dans le même objectif gisi nilianja, sababu mimi nilikatala kazi ya leta, nilikatalaka vile vile kazi ya kujiengager, nikasema ndajitegemea. Na sasa kabla nimeingia kwenye siasa, nitaendelea kuappuyer wenye kujitegemea, sababu ni vision zangu depuis ujana na utoto na wakati nilipooa. Alors mtanipatia liste akose kwa haraka haraka, mzee anaweza kuita wale watu wafike hapa.
Asante sana. Wangapi pamoja nami wanamshukuru kwanza? Asante. Tutaita hawa watu na wengine kama hawako, kutakuwa madiakoni watakuwa warepresente hawa watu. Kunakuwa Kahindo Macho Makali apite mbele, Regina Rutaka apite mbele, Tate Lusimba apite mbele, Vierire apite mbele. Kama yule haiko muna diakri anakuya represente ile majina zenye niko naita. Meita Tate Lusimba apite mbele. Madame Shumia diakri atakuya represente juna tena alivunjika. Diakri atakuya madiakonese na pia mrepresente. Kavuo Neema Soni mwenye haiko na pia mrepresente. Nyira Safari Martine mwenye anakuya. Nyiraneza kama haiko kunakuwa diakoni ama diakonese na pia mrepresente. Uraneza Janet Kavira Antoinette. Madame Kisunzu anakosha pia represente mama Kisunzu, mama Kisunzu, mama Kasanga kama hai, okay, asante. Madami Tayatulo tapita mbele. Kahambu Honorina tapita mbele. Kahambu Siranwa tapita mbele. Chaviro Muhonja Anastasie tapita mbele. Masika Gilene atapita mbele. Wale ambao tumesema na hauko madiakoni watakuja kusudi tueleze programu madiakoni sawa, wale wengine wataonekana madiakoni, ile raporo tutaipatia hiyo majina. Bo, nyie wote mkuye huku mbele kusudi bakamate picha. Honorable msongee kwanza huku, kuna wale bakuye kusudi picha ionekane, waone gizi honorable naye alikuwa salimia wandugu wote.
Mupitie huko. Honorable utakuwa huku mbele. Madiakonesi na madiakre mkie kusudi muwakilishe wale ambao hawako hapa. Okay, nyie mkuwe pale mtawakilisha wale ambao hawako hapa kusudi tueleze watu 20 wale ambao hawako hapa, madiakonese na madiakre mkuye kusudi tuangalie cha kufanya. Karibu kwa neno Papa Honorable.
Wandugu, nimesema hii ni lasema ya fondation yangu, ikawa ni symbole, ni kusema nitaenda na hii liste, ni kusema hawa déjà ni wana memba ya fondation yangu. Tunafuatana, niko naenda fasi mimi naenda na kamata liste kwanza ya wale ni maliste de départ, donc nitaessayer na wale kuweza ama kushindwa, nimelancer déjà fondation. Saa ni saa mimi naweza kuwa na lazima yao, nitawaita. Tunafuatana. Ni kusema hii ni liste ambayo mimi nenda nayo bureau yangu, mimi nabakia nayo. Alors kila.